Klabu kuna taratibu zake. Kwa hiyo kama kuna mtu atamtaka mchezaji wetu atakuja na tambua bei yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna mchezaji ambaye unasema anakwenda Yanga, Simba au sijui Azam au timu gani bila kuwa taratibu. Wachezaji wote hao ambao wako na umeona pale wakicheza na mkataba.
Kwa hiyo haijaja ofa yoyote kuhusiana na mchezaji huyo Jonathan Sowah,
Hapana, hakuna ofa ya mchezaji.
ila milango iko wazi kama ambavyo waweza kusema waje na mzigo mzito.
Ni biashara, mtu akija na mzigo kwa nini kama mnafikiana na anafikia hiyo hela ambayo umemwekea, si biashara bwana. Finali.
Kulikuwa na ugumu wa kiasi gani kutokana na mchezo uliopita, lakini hata kabla ya mchezo wenyewe ule ambao ulipita, kukabiliana na timu ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya shirikisho mpaka hatua fainali?
Kila mtu anajua jinsi gani Simba ilivyokuwa ni timu kubwa, timu ina quality, timu yenye uzoefu na kila kitu. Kwa hiyo unapoenda kupambana na timu kwa namna hiyo ambayo ina kila silaha katika nyanja zote za kimchezo, lazima nao ujipange vizuri. Na kwetu ilikuwa ni changamoto nzuri pia ya kupima viwango vya wachezaji wetu na kuangalia ubora na ukubwa wa timu yetu.
Natisha sana Jonathan Sowah kwamba ataenda ndani ya klabu ya Yanga na Yanga tayari wameshazungumza naye na nyie pia mmezungumza naye kwamba atajiunga na Yanga. Pengine ni kama unajibu kwamba aondoke hapo Singida Black Stars au ataondoka.
Sidhani kama kuna mtu ana ushahidi aliona kwamba kuna mazungumzo ya kiofficial ambayo alikaa Yanga na mchezaji wetu, kwa sababu Sowah ana mkataba.
Wakati tukisubiria fainali ya CRDB Sports Federation ambayo baadaye itaenda kutangazwa wapi ambapo itaenda kupigwa kati ya Yanga na Singida Black Stars, tutakuwa tunajikumbusha kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars uliochezwa pale katika uwanja wa Tanzanite kwa raha pale Babati Manyara. Lakini katika hayo yote tumemtafuta katibu mkuu au unaweza ukasema CEO wa Singida Black Stars, hapa namzungumzia Omari Kaaya, ili tuweze kuzungumza naye kufahamu mara baada ya ushindi dhidi ya Simba wao wenyewe wameupokeaje, lakini mipango na mikakati zaidi ya kuifanya Singida Black Stars kuwa imara zaidi au mbeleni, lakini kuelekea fainali vipi mipango yao, wanaona nini mbele yao na mambo mengine kama hayo, quality yao na vitu vingi tutaenda kumuulizia kuhusiana na jinsi ambavyo wamejipanga. Kikubwa endelea kuwa nasi kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana na niweze kuzungumza sasa na Omari Kaaya, CEO wa kwa maana ya Singida Black Stars. Kwa upande wenu kama Singida Black Stars mmeyapokeaje matokeo hayo na sasa mko fainali?
Ni matokeo mazuri na kila mwana Singida kuanzia mshabiki, mchezaji na kuishia kwa viongozi wanapokea vizuri na wamefurahi kwa sababu ni jambo jema, na nzuri zaidi ni kwamba ilikuwa ni nafasi ya kuonyesha ukubwa wa timu yetu, na nadhani kila mtu ameona performance jinsi ilivyo na quality ya player tuliokuwa nao na matokeo ambayo tulikuwa tuna deserve kutokea mechi ya kipindi cha kwanza. Maana ile mawasiliano nilivyoongea ni kwamba ile mechi ya Dar es Salaam ilikuwa ni first half na jana ilikuwa ni second half. Kwa hiyo mwisho wa siku imeonekana ya jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa na competitive team ambayo inaweza kutoa ushindani kwa timu yoyote ile, na tumefikia lengo la kuweza kuvuka nusu finali kwenda finali.
Kulikuwa na ugumu wa kiasi gani kutokana na mchezo uliopita, lakini hata kabla ya mchezo wenyewe ule ambao ulipita, kukabiliana na timu ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya shirikisho mpaka hatua fainali?
Kila mtu anajua jinsi gani Simba ilivyokuwa ni timu kubwa, timu ina quality, timu yenye uzoefu na kila kitu. Kwa hiyo unapoenda kupambana na timu kwa namna hiyo ambayo ina kila silaha katika nyanja zote za kimchezo, lazima nao ujipange vizuri. Na kwetu ilikuwa ni changamoto nzuri pia ya kupima viwango vya wachezaji wetu na kuangalia ubora na ukubwa wa timu yetu, na tumeliona hilo kwa picha nzuri kwenye kuanzia mechi ya kwanza na mpaka hii ambayo imekwisha jana. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa jinsi ya kuweza kurekebisha makosa yaliyotokea katika mechi ya kwanza, na walimu wamelifanya kazi vizuri, na sisi kama uongozi kwa upande wetu nao tuliangalia sehemu gani ambayo inabidi kuongeza nguvu ili kuweza kutoa support kwa technical bench na wachezaji ili waweze kufanikia lile ambalo tunataka tulifanikishe.
Bila shaka kabla ya mchezo wa jana kuna mengi yalikuwa yanazungumzwa, hata Singida Black Stars mlikuwa nasikia kwamba fainali wengi walitarajia kuona Simba na Yanga ndio wanaenda kucheza. Hawakuifikiria kabisa Singida kama anaweza kaingia fainali. Hilo mlikuwa mnalipata?
Ni kawaida kwenye toka michezo inaanza, awali ya mwanzo kabisa kila timu iliyoshiriki dhumuni lake kubwa ilikuwa ni kufika kwenye fainali. Kwa hiyo wao labda walikuwa wanapewa kipaumbele kwa sababu wanajulikana kwamba ni majanti wa mpira wetu hapa nchini, lakini hiyo si kigezo kwa timu nyingine yoyote ile kuto kujiweka vizuri na kujipambanua kwamba na wao pia wanalitaka na kuweza kupambana ili wafikie kwenye lengo lao kufika fainali.
Yote katika yote, mara baada sasa ya kuingia fainali, mapokeo ya watu wadau kuhusiana na Singida Black Stars yakoje?
Mapokeo ni mazuri na hata sasa hivi Wanasingida wote wanafurahi, wenye kusherehekea kwa namna yoyote ile ambao wanaifikiria kwao ni sahihi, wanafanya hivyo, na wachezaji pia nao wamelitambua hilo, ni faraja kwao, na kama uongozi na Wanasingida kwa ujumla they are very proud na wachezaji na kile kilichoonekana jana. Baada ya hapo tutakaa chini na kuweza kuangalia hizi mechi ambazo ziko mbele yetu mbili za kumaliza ligi na kwenda kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya fainali, kwa sababu lengo kuu sasa hivi ni kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya fainali ambayo tunaamini itakuwa ni mechi nzuri, kwa sababu tunakwenda kucheza na timu nzuri, timu ambayo ina viwango vya kutosha tu na imezoea, yani kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wengi wanategemea Yanga na Simba. Kwa hiyo ni wazoefu kwenye michezo hiyo na kufika level hiyo ya fainali. Kwa hiyo tunalitambua hilo na tunaifanyia kazi ili tuweze kwenda kutoa burudani, kutoa ushindani na hatimaye kuweza kufikia lengo la kuchukua ubingwa pale ambapo itawezekana kufanya hicho.
Umesema kwamba kuna baadhi ya Wanasingida ambao wataona kama kuna haja ya kusherekea, na maana unahisi kuna baadhi ambao wanaweza kaweka ugumu kusherekea kwa sababu pengine,
Hapana, hapana. No, hiyo ni tafsiri yako. Kukwambia baadhi, kwa sababu si kila mwana Singida ni mpenzi wa mpira. Kuna wengine wana shughuli zao, lakini wale ambao, kwa sababu huwezi kumpangia mtu nyumbani kwake yeye afurahie vipi ushindi, ila ninachokwambia mwanzo ni kwamba kila mwana Singida ambaye anapenda mpira au anafuatilia mpira amefurahi. Kwa hiyo jinsi gani sasa ya kushangilia, hilo ni swala jingine ambalo ni utashi wa mtu, ila kama klabu imeandaa taratibu yake ya kuweza kujumuika na Wanasingida wale ambao watakuwa na muda na kuweza kushangilia kile ambacho tumefikia. Sasa usitaka kutwist vitu ambavyo sijavisema au kunukuu unavyotaka wewe. Mimi sijazungumzia hiyo, na obviously kila mtu anajua kwamba sehemu yote sio kila mtu anapenda mpira, ila nimezungumzia kwa wale wadau wa mpira, wale mashabiki wa mpira na wale wanaoifuatilia timu yao ya Singida lazima. Na tokea jana na wengine tulikuwa nao uwanjani walifurahi, na naamini furaha haijaishia jana tu, inaendelea mpaka leo.
na tutegemee kuna sherehe zozote ambazo zinaweza kufanyika mara baada ya kumnyoa mnyama.
Sherehe hii bado safari, kwa sababu sio ubingwa huu, sio? Kwa hiyo kama itatokea ni mwanzo tu, kama vile maandalizi nilivyokuambia kwamba kama maandalizi ya nusu fainali ni maana unajiandaa kwenda kwenye fainali.
Ndio.
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna sherehe yoyote inaendelea au itafanyika, bado sherehe kubwa ni pale utakapokuwa umechukua ubingwa, kwa sababu hatujamaliza bado. Bado vita inaendelea. Mechi ya mwisho ni mechi ya fainali.
Omari Kaaya kama katibu mkuu wa Singida Black Stars, project ambayo umeifanya ya kusajili wachezaji quality za juu kabisa. Tafsiri ni kwamba mara baada ya mchezo dhidi ya Simba ambao mlicheza huko mmeonyesha uwezo mkubwa, lakini pia ambao mmecheza huko Manyara mmeenda kuingia fainali, ni kama imelipa hivi.
Kiuhalisia ni kwamba haya yote ni maandalizi pia ya mwakani. Unamaliza msimu huu ni maandalizi ya mwakani, na tunaamini kwamba 98% ya wachezaji ni wale wale ambao tutakuwa nao mwakani, na tunajua kabisa kwamba na wote mnafahamu kwamba timu inakwenda kushiriki michezo ya kimataifa. Kwa hiyo haya yote ni maandalizi ya msimu ujao na kushiriki wetu wa michezo ya kimataifa ambao tuna lengo safari hii kwenda group stage na kuweza kuwakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo yote haya ni achievement nzuri ya kuona kwamba kwa sababu ni mwaka tulikuwa tunatengeneza timu, kwamba tumetengeneza timu katika level gani, sehemu gani itaonekana ambayo tutapata recommendation ya walimu, wapi tuboreshe au nini kifanyike. Lakini mpaka sasa hivi tumeona jinsi gani tumeweza kuwa na quality nzuri ambayo inaweza ikatufanya tushiriki mashindano yoyote yale na kucheza timu yoyote bila wasiwasi. Nadhani hilo hata wewe mwenyewe umelishuhudia kwa quality tuliyokuwa nayo.
Umezungumzia hapo 98% watabaki, pengine ni kama unawajibu watu ambao wanazungumza kwamba kuna baadhi ya wachezaji wataondoka hapo, hasa mfungaji ambaye kwa sasa hivi anatisha sana Jonathan Sowah, kwamba ataenda ndani ya klabu ya Yanga na Yanga tayari wameshazungumza naye, na nyie pia mmezungumza naye kwamba atajiunga na Yanga. Pengine ni kama unajibu kwamba aondoke hapo Singida Black Stars au ataondoka.
Sidhani kama kuna mtu ana ushahidi aliona kwamba kuna mazungumzo ya kiofficial ambayo alikaa Yanga na mchezaji wetu, kwa sababu Sowah ana mkataba. Kwa hiyo mtu yote atakayemhitaji mchezaji wetu ina maana anakuja mezani tuongee naye biashara, kwa sababu most of the player ambao nimewaona pale wote wana mkataba.
Kwa hiyo hawezi akaondoka mtu tu kama anatoka kwenye nyumba fulani kwenda nyumba nyingine kiholela. Ni watu ambao wana mikataba, ni watu ambao wako ndani ya malengo yetu, na ndio maana wamechukuliwa ili kuweza kutengeneza project. Kama nilivyokuambia, tumetengeneza timu kwa ajili ya mchezo ya msimu ujao wa ligi na ushiriki wa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hawezi mtu akaja tu akamchukua mchezaji kwa sababu kuna mtu kaongea mtandaoni huko likawa, lakini kama ofisi, kama klabu, kuna taratibu zake. Kwa hiyo kama kuna mtu anamtaka mchezaji wetu atakuja na tambua bei yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna mchezaji ambaye unasema anakwenda Yanga, Simba au sijui Azam au timu gani bila kuwa taratibu. Wachezaji wote hao ambao wako na umeona pale wakicheza na mkataba.
Kwa hiyo haijaja ofa yoyote kuhusiana na mchezaji huyo Jonathan Sowah,
Hapana, hakuna ofa ya mchezaji.
ila milango iko wazi kama ambavyo waweza kusema waje na mzigo mzito,
Ni biashara, mtu akija na mzigo, kwa nini kama mnafikiana na anafikia hiyo hela ambayo umemwekea, si biashara bwana, anaenda kuchukua mtu mwingine.
lakini mtaenda ku
Nafikiri kila mtu anaona jinsi gani ambavyo
Naam, ni katibu wa Singida Black Stars Omar Kaya akizungumza kuhusiana na Jonathan Sowah, lakini namna ambavyo amepokea ushindi dhidi ya mnyama Simba ambaye kapasuka dhidi ya Singida Black Stars. Amezungumza mambo mengi sana, lakini amesema milango iko wazi kwa timu ambayo itaenda kupeleka mzigo pale Singida Black Stars kwa ajili ya kumchukua mtikisa nyavu striker mmoja hatari anayetumia gula kushoto Sowah, Jonathan Sowah, Mgana huyu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumezungumza naye mengi sana, bila shaka tutaendelea kuwatafuta kufahamu mambo mengi sana ya kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine endelea kuwa nasi kupitia Like Media.